Rais, kwani ni lazima hawa wagonjwa wa Marekani wa Ebola wakuje Kenya?
Si ndio?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
I gave the okay.
Did you for heaven's sake consult anyone?
Hapana.
Why?
Mimi si wazimu. I know what I'm doing.
Na basi hiyo pesa umake sure imetumika vizuri the right way. We want accountability.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Sina kuambia ukweli.
Tutakulima.
Ruto is out of control.
Nosh, you can't be serious.
Walai.
And why do you say that?
Brain yake iko off, anaanza ku create something that can never be.
Wewe kwanza unamuingilia rais. Do you know anything about Ebola?
Ukishikwa na virus ya orange,
Ya orange? Kwani iko na types pia?
Utaturn zombie straight away before hata ukufe.
Na rais, why couldn't you reject American command to build a quarantine facility in Kenya?
It would be most unfortunate.
Why and or how?
They did make a request to us.
Oh, okay. So even it was a request, not a command. Continue.
To set up a facility.
And was the facility to be built at our cost or at their cost?
At their cost.
And what could be the problem if we refused completely?
We would look very inhuman.
The action of America choosing Kenya is inhuman itself. Why didn't they choose Congo? That was wrong. It shouldn't be set up.
The debate here is not about whether to set it up or not.
So the debate is?
Are we doing the right thing? Are we not?
Bwana, this is very wrong.
And I can tell you without fear of any contradiction.
Can you tell that to everyone looking directly into their eyes?
I can look at everybody in the eye.
You mean every Kenyan?
Including yourself.
Okay, what can you tell me?
We are doing the right thing.
Hey, how I wish I could trust you.
Hapana, jaribu.
Msiamini Ruto.
Tafadhali.
What?
Huyo Ruto ni mwongo.
Sasa wewe amekudanganya nini?
Danganya ati bei ya mafuta atatushukishia na bado hajatushukishia.
Si amesema atajenga quarantine facility for our own safety.
Na nyinyi mnadanganyika.
Sasa kama rais amesema tutafanya.
Ni wajinga.
Mama yangu, game over.
Gachagua, kati ya huu mtoto na Kasongo nani si wa kuaminika?
Kasongo.
Kwa nini?
Kwa sababu ya uongo.
You mean Bwana Ruto ni mwongo?
Huyu mtu anakudanganya akikuangalia.
Ndio maana amesema anaweza ongea akiangalia kila mtu kwa macho.
Anakuangalia tu na macho namna hii.
Wow, very interesting.
So pia haya yenye anasema ni uongo?
Ni uongo kabisa.
Kwani akoje basi?
Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe.
Ai, si una exaggerate sasa ama mbona useme hivyo?
Amedanganya kila mtu.
Wacha tu aendelee kuongea. Bwana Rais, continue.
American government has supported us.
In which area?
In this Ebola setup infrastructure.
How much did they give out?
To the tune of 1.8 billion Kenya shillings.
How is the money to be used?
In the process of setting up all the other facilities, to also set up one where they can use Their citizens.
For who now? So there is no Kenyan that will be allowed to get services from that one facility.
Yes.
What if we had no that Laikipia facility, then an American contracted Ebola virus?
If there was any American in Kenya, we would take them to a Kenyan facility.
Oh, wow.
We would not throw them out.
So you are simply saying that for them they would have accessed services from Kenyan facilities. But for this case, no Kenyan will access American facility on Kenyan soil. And you exactly gave okay to that.
I gave the okay.
Did you for heaven's sake consult anyone?
Hapana.
Why?
Mimi si wazimu. I know what I'm doing.
Na basi hiyo pesa umake sure imetumika vizuri the right way. We want accountability.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Sina kuambia ukweli.
Tutakulima.
Control.
Nosh, you can't be serious.
Walai.
And why do you say that?
I don't know what to say, but Ruto is a bad guy.
But si ameokoka.
Ruto si kama Jesus. Brain yake iko off, anaanza ku create something that can never be.
Wewe kwanza unamuingilia rais. Do you know anything about Ebola?
Ukishikwa na virus ya orange,
Ya orange? Kwani iko na types pia?
Utaturn zombie straight away before hata ukufe.
What are you saying, bwana?
What? Na hizo types zingine?
Ngojea tu nimalize.
Okay, endelea.
Ya red. Nimemaliza na ya red.
Hapana wewe, hebu tell me something about the red Ebola virus.
Ya red ni ya kukufa.
Hey! Eti ya red ni ya kukufa?
Ya blue sasa itakumake ukuwe blind.
Alafu?
You lose a part. You lose your body.
A part of my body as in how?
Your leg.
Ehe, my leg.
Anza kuchinjwa. Mkono, kichwa.
What are you talking about?
Hey, I swear.
Okay, twende next type.
Ya white ni clear.
Meaning?
You won't die or you won't get infected.
So you can contract the white Ebola virus and not die.
Ukiwa na virus ya white, you can live.
Aki Nosh wewe. Anyway, rais, kwani ni lazima hawa wagonjwa wa Marekani wa Ebola wakuje Kenya?
Si ndio?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu
Kama kituo kama hicho lazima kingejengwa hapa, kingeletwa katika Ikulu.
Nauliza rais, si uchukua watu wa Ebola weke State House.
It's not a good idea.
Wale watu ambao wanaunga mkono kama Cherargei awe ndo anaenda kuwapokea watu wa Ebola wakifika hapa. Ningetaka kuona mbunge kama Sudi ndo anaenda kuwapatia chakula. Ningengojea nione kama Waiguru ndo anawaimbia ngojera na kuwaimbia mashairi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wametulia.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Why don't you take Ebola in your State House? Hata msisi hata rais saa akipeleka Ebola State House ashikwe na Ebola akufie huko, we have no problem.
Don't say that. Don't put that message out there.
Tutakuwa safe. Nimesikia mtu anakuja kusimama, kuna watu wanasema ati Uhuru Kenyatta ndiye alisaini ile kitu. Hakuna mtu mwenye alisaini maneno ya Ebola ikuja hapa, ni Rais William Kipchirchir Arap Ruto.
Yo guys, thank you for watching that video up to the end. Alafu manze, usisahau niko na video editing classes na kufunza kuedit kama venye nafanya hivi. Video zenye zitakupea monetization na utaanza kumake dough. Yes, nauza merchandise, t-shirt, caps na hoodies. DM upate yako, au sio? Usisahau kucomment, kulike, kufollow depending on which app you are watching, and then kusubscribe kama uko YouTube. Thank you so much. Tupatane in the next video. Bye guys.